Ahmed Abdallah, NTV.
Naam, jamii ya Ogiek yenye mizizi ya vizazi katika eneo hilo wamejitwika jukumu la kulinda mfumo wa ekolojia ya msitu huko Mlima Elgon. Wazee wamesema watahakikisha kwamba wale wanaokiuka sheria zao za jadi za ulinzi wa mazingira watahukumiwa ama walaaniwe. Wenyeji hawaruhusiwi kukata miti hata ile iliyoanguka. Mwanahabari wetu Rose Ongoi anaarifu.
Msitu wa Chepkitale ni msitu uliolindwa kwa muda mrefu zaidi na ni makazi ya aina ya zaidi ya 1,500 za miti ikiwemo zilizo hatarini. Aina za ndege mbalimbali na wanyamapori pia wanaweza kupatikana katika msitu huu. Msitu uko kwenye kimo cha mita 1500 juu ya usawa wa bahari na unapokea wastani wa milimita ya 1300 za mvua kila mwaka. Wenyewe hapa wanaamini kuwa msitu wa Chepkitale ni mahali patakatifu uliojaa siri za asili na jadi. Hapo utakutana na miti imara, iwe iliyo hai au iliyokufa, ambayo inaenea kwenye chini ya msitu. Ukiwa unatembea katika mandhari haya ya kuvutia, utakutana na mabaki ya miti iliyoporomoka ambayo inaharibika mdogo mdogo.
Species of plants that are there. Some of them are shrubs, some of them are trees, some of them are very endangered tree species such as the podo, the Elgon teak, and even the cedars down there. And as we can see, there's very little destruction on them because of that law that the Ogiek community has put in place.
Hapo awali serikali ilikuwa imefukuza jamii ya Ogiek kutoka msituni, lakini amri hiyo ilibatilishwa mwaka jana na kuruhusu Ogiek kukaa tena msituni.
Kwa hii jamii ya Ogiek, kwa maisha yao yote, nadhani miti ni uhai wao.
Miti ni muhimu sana kwa jamii hii kwani hutoa chakula, bidhaa za dawa, uzalishaji wa asali na kuzuia mmomonyoko wa udongo.
Clans 33 or 32. So na kwa hiyo clans hii miti inatusaidia, ilikuwa inasaidia mababu zetu kwanza kwa kuweka mzinga juu. Pili, kuna maua yenye hii miti inatoa ili asali iwe na ladha.
Zaidi ya hayo, uchomaji makaa hauruhusiwi kwani huwatisha nyuki kutoka eneo hilo.
Sisi tuko na sheria yetu, tuko na bylaws ya kuchunga hii msitu. Ukipatikana ukivuja sheria kukatakata miti ovyo ovyo, hapo ndio utachukuliwa hatua.
Indigenous trees that have fallen many years back, they are left to rot, and nobody is allowed to harvest. And that system has really helped in preserving that ecosystem.
Lakini sasa jamii ya Ogiek imejitolea kuhifadhi mfumo wa ekolojia wa misitu pamoja na utamaduni wao.